Amen. Kama unataka kusikia sauti zao, ninaomba nisikie makofi na vigelegele. Basi hebu ongeza makofi na vigelegele wakati ninakuletea askofu wetu, Askofu Gideoni, ili aweze kukusalimia. Askofu Gideoni ni askofu wa jimbo la Kinondoni kule Dar es Salaam. Leo ametumwa na baba aje atusalimie. Kwa hiyo unapomwona Askofu Gideoni yuko hapa, ujue baba yuko hapa. Amen. Amen. Si ungeongeza makofi na vigelegele? Karibu wasalimie watu wa Mungu.
Haleluya. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Ninamshukuru sana Mungu na namshukuru sana baba wa nyumba hii, Askofu Heriki, Dr. Heriki, kwa nafasi hii ya kusalimia. Hapa ni nyumbani. Tumefundishwa na viongozi wetu kwamba ukifika sehemu inaitwa Ufufuo na Uzima, hapo ni nyumbani. Hapo utakula, hapo utakunywa, hapo unaweza kuishi pia. Amen. Na tunapoangaliana uso hivi, nawaangalia ndugu zangu. Amen. Ninyi ni ndugu zangu, baba yetu ni mmoja wote, ila ana familia tofauti tofauti, kwa hiyo amezijengea maeneo tofauti tofauti. Baba yetu Askofu Eric yeye yuko hapa, mimi niko Kinondoni, na wote baba yetu ni mmoja. Amen. Kule Kinondoni nimeanza kazi nikiwa nimewekewa mafuta na baba, lakini nimekaribishwa kwenye kazi na Askofu Eric. Mpaka siku ya kwanza kuhubiri, yeye ndiye aliyenikaribisha kuhubiri. Kwa hiyo natembea kwenye baadhi ya nyayo zake, kwa sababu yeye ndiye aliyewaambia watu kwamba leo atahubiri huyu, na kweli nikahubiri. Amen. Lakini cha pili ambacho inawezekana amesahau kwamba kanisani kuna mziki, lakini kinanda cha pale alikinunua Askofu Eric. Na ndicho tunatumia mpaka leo. Alipokuja Dodoma hakuondoka nacho, aliniachia kwa sababu ya upendo wake. Nakushukuru sana sana kwa jinsi ambavyo umekuwa thamani sana, na huwa anakuja sana kunitembelea na kunitia moyo. Mimi ingawa ni askofu, ila ni kijana wake. Amen. Kwa kweli nimefurahi kuwepo Dodoma. Hongereni kwa kazi kubwa sana inayoendelea hapa, ujenzi, maombi, kumwombea baba na kuambatana naye na kushirikiana naye kwenye hii kazi. Mungu atawabariki sana. Asanteni sana. Ongeza makofi kwa ajili ya baba wa nyumba hii.
Askofu amenikumbusha mbali. Yaani sisi ni familia. Amen. Kabla sijaja hapa kuna mahala nilikuwepo. Siku hizi wakinipigia watoto wa Kinondoni wananisalimia tu, kwa sababu na mimi nina watoto wangu. Ndugu yangu nilivyowaacha ndio nilikuja hapa, na hawa ndio watoto ambao Mungu amewaleta Ufufuo na Uzima. Kwa hiyo hapa ni nyumbani, hakuna chochote utakachohitaji ukakikosa. Karibu sana. Utauliza yule mwingine na yeye ninampa nafasi ya kusalimia. Huyu ni askofu wa jimbo la Ilala. Unajua kule Dar es Salaam ukiwa unasema, zamani tulikuwa tunasema Ilala, lakini siku hizi tunasema Dar City. Yaani yule ndio askofu wa jiji la Dar es Salaam. Lakini ana kofia mbili. Dar es Salaam ina majimbo matano Kama sikosei utanirekebisha. Lakini yule ni askofu wa jimbo kuu. Kwa hiyo majimbo yale matano yana maaskofu wao, alafu kuna mmoja ambaye ameteuliwa kuwa kiongozi wao kwa neema tu ya Mungu. Amen. Kwa hiyo nataka nikuletee huyu askofu wa jimbo kuu la Dar es Salaam akusalimie. Huyu siwezi kumpangia maneno ya kusema wala ni kiasi gani asalimie, kwa sababu baba akisimama hapa akaamua kuongea, siwezi kumpangia cha kuongea. Amen. Kwa hiyo kwa sababu ametumwa na baba na huyu wa kwanza ameongea kidogo, ninaomba huyu wa pili basi aongee mengine ambayo huyu wa kwanza hakuyaongea. Anaitwa Askofu Gershom Mwakila Ufufuo. Huyu mtu ana historia kubwa sana. Kama kuna kanisa na mtu ambaye anatokea Mbeya, kanisa la kwanza kabisa la Mbeya lilianzishaga yeye, kabla hata hatujawa na taratibu za kuanzisha makanisa ya Ufufuo na Uzima. Kwa hiyo cha msingi sana, hawa ni marafiki zetu, na Dr. Gershom alishawahi kuwepo hapa. Wangapi ambao wanakumbuka? Inawezekana tulikuwa wachache wakati alipokuja. Unaona kumbe kanisa linakuwa. Kama hebu nyosha mikono tuliokuwepo. Alafu kama hujanyoosha mkono mgeukie, mwambie hajanyoosha mkono, amwambie kumbe mgeni mgeni hapa. Lakini kitu cha msingi ni hiki hapa. Mungu huwa ana tabia. Aliyekwenda kazini asubuhi saa 1 akapewa dinari. Aliyekwenda saa 4 akapewa dinari. Aliyekuja saa 6 dinari. Aliyekuja saa 9 dinari. Aliyekuja saa 10 na yeye kapewa vile vile. Alafu wale waliokuja asubuhi wakaanza kulalamika, mbona tunalipwa sawa na sisi tumefanya kazi sana? Wakaambiwa mshahara huwa unategemeana na mapatano. Kwa hiyo anaweza akaja mtu leo akanegotiate na Mungu vizuri, akalipwa zaidi kuliko yule aliyeanza. Ukae na ufunuo huo na uujue. Kwa hiyo kwenye kulipwa na Mungu huwa haitegemei ulikuja lini. Unaweza ukaja miaka 20 akaibuka mtu mwingine leo kwenye maombi yake ananegotiate vizuri na Mungu, ikifika jioni wakati wa ujira akachukua ujira kama wa kwako, ukaanza kulalamika, oh, sisi tuliokuja zamani, siku hizi ulikuja zamani lakini staili yako ya maombi imepungua, hebu ongeza bidii. Mwangalie mwenzako, mwambie hata kama umekuja leo, wewe ni mwana vile vile wa nyumba ya Ufufuo na Uzima. Kwa maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Amen. Hebu ongeza makofi sasa na vigelegele wakati namleta Askofu Gershom Mwakila Ufufuo. Huyu tulishambadilishia jina na muitaga tu Ufufuo, basi inatosha. Lakini mara nyingi ukiniona sipo hapa, hata Askofu Gideon wakati mwingine anawaza, Askofu Eric alisema yuko mjini, yuko wapi? Niko kwa Gershom. Kwa nini kama nisipoenda Kinondoni ninaenda Ilala? Kwa hiyo jambo ambalo namheshimu sana huyu mwamba huyu, kwenye jimbo lake ana makanisa 22. Amefika 20 na ngapi sasa hivi ndugu yangu? Usije nikakukosea adabu. Ana makanisa 20 ambayo yako chini yake. Sisi kwenye jimbo letu la Dodoma bado tunayo 11. Lakini ninamkimbiza, lakini naye anakimbia. Ananiambia eti amejipunja moja, yani kahesabu makanisa yake mengine akaliacha la kwake. Kwa hiyo kama 21 pamoja na la jimboni. Lakini cha msingi ni mtu ambaye nafuata nyayo zake kwenye kumtumikia Mungu. Nilikuwa namsaidia kwenye jimbo lake kwenda kuhubiri kwenye makanisa yake, nikatumwa. Siku moja nikawa naongea na Askofu Asia Msangi, nikamwambia kama unataka kutumwa Nenda akajifanya unamsaidia saidia Askofu Gershom kwenye makanisa yake. Akanisikiliza. Ameenda akahubiri siku ya kwanza, siku ya pili, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Siku moja ni alivyoniambia, bado naendelea kufanya yale uliyoniambia katibu mkuu. Nikamwambia unakaribia kutumwa. Haikupita mwezi mmoja akatumwa. Sasa hivi ni askofu wa jimbo la Temeke. Kwa hiyo nawe kama unataka kutumwa niambie tu nikupeleke kwenye kanisa la Gershom ukamsaidie. Wanacheka. Majeshi, majeshi. Basi hebu ongeza makofi na vigelegele wakati namkaribisha mtumishi wa Mungu akusalimie. Ndugu yangu, watoto wa baba wasalimie. Leta ujumbe wa baba.
Majeshi, majeshi. Ninaomba ukae kwa sababu umesimama muda mrefu sana, usije ukapata shida ya kusimama muda mrefu. Lakini nakushukuru sana baba nyumba hii, Askofu Eric Shaw na katibu mkuu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima, hata kwa kutupokea. We tunajua ni mtu mwema, naamini hata watoto wako wanajua hiyo, si ndio? Au namsingizia? Ni mtu mwema, si ndio? Nashukuru sana na hongera kwa kazi ya baba ambayo naifanya kwa uaminifu sana. Lakini ndugu zangu, pokeeni salamu kutoka Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam wanawapenda sana. Kama rafiki yangu askofu wa Kinondoni alivyosema, yeye yupo pale Kinondoni, mimi nipo Ilala. Na pale makao makuu yupo Askofu Baraka, na kule Temeke yuko Askofu Asia. Jambo moja ambalo namshukuru sana Mungu, yani tuna chemistry nzuri sana pale Dar es Salaam ambayo inafanya kazi iwe nyepesi sana. Wote kwa ujumla wanakupeni salamu, na zaidi sana baba yetu anawasalimu sana sana sana. Anasema Dodoma sina wasiwasi nao kwa sababu ni watu wanaoambatana. Wafikisheni salamu kwamba baba anawapenda na anawatakia msonge mbele. Lakini pia Gongo la Mboto anasalimia. Gongo la Mboto anasalimia. Askofu Eric pale Gongo la Mboto ana jina maarufu, wanamuita kaka mkubwa. Akienda pale wanamuita kaka mkubwa amekuja, kwa sababu ni kweli muda mwingi sana amefanya kazi pale kanisani kwangu, amenisaidia sana sana sana. Tumefanya kazi pamoja sana kuimarisha ile kazi pale. Kwa hiyo watu wanamfahamu na wanampenda sana. Of course na mimi hapa sio mgeni. Nakumbuka nilikuja, ilikuwa mwaka juzi. Yaani mpaka miaka imeenda, ilikuwa mwaka juzi mwezi wa 11 nakumbuka. Lakini nawapongeza kwa kuwa wameongezeka na nashukuru kwamba leo kuna wageni. Ina maana kanisa linakuwa na ni kanisa linalozaa. Na nilivyoangalia mikono aliyonyosha kwamba alikuwepo ni wachache kuliko ambao hawajanyosha. Manake reti ya kuzaa, nyie mmegoma kumeza vidonge vya uzazi wa mpango. Lakini pia ngoja nikupe salamu ya kutokea mbinguni, kwa kuwa askofu amenipa nafasi. Mbingu zinakusalimia sana na zimenipa ujumbe wako leo. Kwa hiyo naomba tu Nani yuko tayari kupokea salamu za mbinguni? Wana Wasafu wanapenda kuimba alo mbinguni, alo mbinguni. Sasa mbinguni wale waliokuwa wanapiga simu, mbingu imewasikia, na mimi leo imenileta nikupe majibu ya yale ulikuwa naita mbingu. Halo mbinguni, nataka gari. Halo mbinguni, nataka afya. Halo mbinguni, nataka kazi. Halo mbinguni, nataka ndoa, nataka ajira, nataka promotion, nataka mtaji. Sasa wale ambao wamesema hayo, mbingu zimekuja kwa ajili ya kukupa sasa sawa na ulivyotaka. Ninaomba inua mkono wako wa kulia mbele za Bwana. Sema, Baba Mungu, niko mbele zako leo. Ninakuomba unijibu sawa na uhitaji wangu. Nimekuja mbele zako leo, maana naamini vyote vinatoka kwako. Uzima unatoka kwako, afya inatoka kwako, amani inatoka kwako, utajiri unatoka kwako, heshima inatoka kwako, baraka idumuyo inatoka kwako. Nimekuja kwako leo kama mwana wa pendo lako, kama ulivyosema kwenye neno lako, ukaniite siku ya mateso, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Na kuita leo Bwana, katika siku ya mateso yangu, ili uniokoe, nami nikutukuze. Asante Bwana Yesu, kwa maana itakuwa hivyo na kuzidi, katika jina la Yesu. Amen. Sawa sawa. Sasa tutashare ujumbe wa leo kwa sababu ni taarifa, sawa eh? Kwa sababu ni majibu, ni parcel, nitatumia dakika chache sana. Dakika 30 40 zinatosha kwa ajili ya leo. Tushare ujumbe kidogo kuhusu vita ya kumiliki. Sawa eh? Hebu sema vita ya kumiliki. Vita ya kumiliki. Kumiliki ni kufanya kiwe cha kwako, na chochote unachokitaka ndo mbingu zimeanza kukupa sasa, sawa eh? Chochote unachokitaka ili uweze kukipata ni lazima ukipiganie. Watu wengi sana wameambiwa vitu na Mungu miaka mingi, na kwa kutokujua kanuni ya Mungu, namna Mungu ambavyo anatenda kazi, wanaishia kurelax kwamba Mungu amesema atanipa, na wanashuhudiwa kabisa katika ndoto, wengine katika maono, wengine kwa neno la Mungu. Neno la Mungu linamshuhudia kabisa kwamba hiki kitu umeshakipata. Na watu wengine wanakuotea kabisa, Bwana nimekuotea, nimekuotea umeolewa, nimekuotea umepata kazi, nimeota umechumbiwa, nimeota kwa watu. Hizo zote ni taarifa. Lakini kabla ya kupata kuna jambo la kufanya ili uweze kupata kile ambacho mbingu zinakutaka ukipate. Tusome kidogo kwenye kitabu cha Biblia, kitabu cha Joshua sura ya 14 kuanzia mstari wa 6. Joshua 14 mstari wa 6, Biblia inasema, wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali. Wana wa Yuda walimkaribia Joshua hapo Gilgali. Na Kalebu mwana wa Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe wajua hilo neno BWANA alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu, na katika habari zako wewe, tulipokuwa katika Kadesh-barnea. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu, hapo Musa mtumishi wa BWANA aliponituma niende kutoka Kadesh-barnea ili kuipeleleza hiyo nchi. Nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokwea kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata BWANA Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi wako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata BWANA Mungu wako kwa utimilifu. Anaambiwa nani? Kalebu, akiwa na miaka 40. Wako wapi? Kadesh-barnea. Unaona? Wapo Kadesh-barnea. Musa anamwambia Joshua, wewe nitakupa uongozi, utaongoza watu kuwaingiza katika nchi. Anaambia na wewe Kalebu, na wewe nitakupa miliki katika nchi hiyo unayoiendea. Akiwa Kalebu anaambiwa hivyo, ana miaka 40. Unaona? Sasa Kalebu akawa amerelax kwamba ameshanipa. Sasa mstari wa 10. Sasa basi angalia, yeye BWANA ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45. Manake tokea alipoambiwa akiwa na miaka 40, ikapita miaka mingine 45. Manake haya maneno naongea ana miaka mingapi? 85. Hesabu Dodoma zipo au hapa tuongelee uraia. Hesabu zipo eh? 40 ongeza na 45 inakuwa ngapi? 85. Kweli hesabu zipo. Sasa mstari wa 11, hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alivyonituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kwa kuingia. Basi sasa unipe mimi mlima huu ambao BWANA alinena habari zake siku hiyo. Kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye BWANA atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama BWANA alivyonena. Yoshua akambarikia, akampa Kalebu huyo mwana wa Yefune Hebroni kuwa urithi wake. Kwa hiyo Hebroni ukawa urithi wa Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama BWANA Mungu wa Israeli kwa utimilifu. Basi jina la Hebroni hapo kwanza uliitwa Kiriathi Aba. Huyo Aba alikuwa ni mtu mkubwa kupita wenziwe wote katika hao wa Anaki. Hiyo nchi ikatulia, vita vikakoma. Majeshi, majeshi. Naomba nisikilize kidogo sana. Hapa tunamuona Kalebu mwana wa Yefune ambaye alikuwa ni wa ukoo wa Yuda. Alimwendea huyu mtumishi wa Mungu Joshua akiwa Gilgali. Walikuwa Gilgali, manake walikuwa wanaishi Gilgali. Akakumbuka yale maneno ambayo Musa mtumishi wa Mungu alimwambia miaka 45 iliyopita kwamba wewe umepewa ule mlima Hebroni, utakuwa urithi wako. Sasa alipewa Hebroni, lakini saizi anaongea na Joshua akiwa Gilgali. Alipewa kae Hebroni, lakini yeye anakaa wapi? Gilgali. Kwa nini anakaa Gilgali? Kwa sababu kule Kule ule mlima Hebroni ulikuwa unaitwa Kiriath Aba. Alikuwepo mtu anaitwa Aba ambaye alikuwa ni Nefili, jitu kubwa refu la kutisha, limekaa kwenye mlima ambao Kalebu amepewa. Yamkini labda Kalebu alikuwa na buy time akisubiri labda ili jamaa alife kifo cha asili, natural death, nasubiri afe alafu ndo nifanyeje, ndo nikwe kwenda kule. Shangaa miaka 45, 50, 60, 65, 70, maisha yanaendelea kama kawaida, maisha yanaendelea kama kawaida, na Mungu alishamwambia kwamba nimekupa mlima Hebroni, lakini jamaa bado lipo. Mambo yanabaki kuwa vile vile, ni mpaka mtu uamue kuamka. Yaani mambo yanabaki vile vile hata kama Mungu amesema, lakini vitu vinabaki vile vile. Lazima kuna tendo la kufanya nyuma ya neno ambalo Mungu anakwambia. Alikwambia kwamba unaenda kukaa Hebroni, nimekupa kuwa miliki yako, lakini sasa pale anakaa wana wa Anaki, anakaa Kiriath Aba. Sasa huyu anakaa Caleb, anakaa anasubiri itokee tu natural, itokee tu jambo ambalo litamfanya kwamba sasa wewe kaa pale. Akasema hapana. Baadaye mpaka alipoamua kuamka, akamwendea Joshua, akamwambia Joshua, kumbuka tulikuwa wawili, mimi na wewe, tukiwa Kadesh-barnea, baada ya kuwa tulitumwa na Musa kwenda kuipeleleza nchi. Wewe ulikuwa ni mpelelezi na mimi nilikuwa ni mpelelezi. Wewe ni RP na mimi ni RP. Wewe ni MP na mimi ni MP. Wewe ni shepherd na mimi ni shepherd. Wakati tunatumwa wote tulikuwa ngazi moja, ngazi ya wapelelezi. Lakini mwenzangu umetoboa. Na siku ile wakati baba Musa anaongea juu ya habari yangu mimi kwa habari ya mlima Hebroni, ulikuwepo. Kumbuka Joshua yale maneno. Kumbuka, issue sio Joshua, issue sio kukumbuka Joshua. Issue ni wewe Caleb. Shida iko wewe, wewe huyafanyii kazi yale ambayo Musa alikwambia. Mimi niliambiwa, nikaambiwa kitabu hiki kisitoke kinywani mwako, tafakari uangalie kutenda sawa na ilivyoandikwa, ndipo utakapofanikiwa. Mwenzako naangalia kutenda sawa na nilivyoandikiwa, ndivyo ambavyo napenya. Wewe umekaa unasema Musa alishaniambia. Unaelewa sasa? Wote kwa kinywa cha nabii wa Mungu mmoja, wote kwa kinywa cha baba mchungaji mmoja, wote kwa kinywa cha askofu mmoja. Mmoja anaangalia sana kutenda sawa na ilivyoandikwa, anafanikiwa. Mwingine anasema Hebroni ya kwangu Bwana naisubiria, baba alishasema kwamba nimepewa. Yaani amerelax. Lazima ufanye kitu. Mwambie jirani yako, lazima ufanye kitu. Neno lolote ambalo Mungu analitoa kwa ajili yako lina tendo nyuma yake. Neno lolote ambalo Mungu analitoa kwa ajili ya maisha yako, kuna wajibu wako wa kutenda nyuma ya hilo neno. Na ukifanya kwa sababu ya neno limeshatangulia, wewe unaangalia tu namna ya kulifuata neno. Neno likisema nenda kulia, nenda kulia. Neno likisema nenda kushoto, nenda kushoto. Neno likisema inama, hapo inama. Neno likisema kesha, we kesha. Neno likisema funga, funga. Neno likisema nenda kaimbe, imba. Neno likikwambia toa, toa. Angalia kutenda sawa na ilivyoandikwa, ndipo utakapofanikiwa sana. Majeshi, majeshi. Sasa Caleb na Joshua walikuwa tofauti. Joshua anachungulia, anafanya. Anachungulia, anafanya. Wa kukata anakata.
Wa kufyeka anafyeka. Na Mungu anamwambia Joshua, anamwambia wewe ndio utakayewamilikisha watu ile nchi. Unaona? Anambia wewe ndio utakayewamilikisha watu ile nchi. Na kabla ya kufanya hivyo yalitangulia maneno. Naye Caleb akaambiwa maneno. Baadaye akasema okay, ndugu yangu, sasa hivi nina miaka 85, lakini nimejiona nina nguvu za kupigana hata na yeyote. Nina uwezo wa kutoka, naweza kuingia, ninaweza kushika panga, naweza kufanya lolote. Joshua akamwambia wala Hebron ipo pale, nenda kaitamalaki. Na hapo anaongea, anasema wakati wale wapelelezi hawa watu Joshua na Caleb walipewa ahadi ng'ambo ya mto, kwa sababu wakati wapelelezi wameenda kupeleleza nchi ya Kanani, watu 10 wamepeleka habari mbaya tu. Wapeleka habari mbaya 10. Ni kitu cha ajabu sana. Wote mmeambiwa nendeni Kibaigwa, mkaiangalie Kibaigwa ikoje, halafu mniletee ripoti. Watu 12 wote wameenda. Na unavyoandika ripoti yako, sio kwamba mnaigiliziana, unaandika kulingana na unavyoona. Akaandika, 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 wakakata kishada cha matunda, wakaweka kwenye katikati ya mti, mmoja amebeba mbele, mwingine nyuma. Wakafika mbele ya Musa. Sasa Musa amekusanya watu jamani, wapelelezi wameshafika. Sasa njoni tuwasikilize wapelelezi watupe ripoti kwamba je, kwa sababu mimi Mungu alinitokea nyuma ya mlima akaniambia nchi mnayoiendea ile nchi kwanza imejaa maziwa na asali, ile nchi ina rutuba, ile nchi ina matunda. Akasema ngoja tutume wapelelezi wakaangalie, je, asali ipo? Maziwa yapo? Matunda yapo? Sasa kuendelea kwao mbele kulitegemea zile taarifa ambazo wapelelezi watafanyaje, watazileta. Sasa wale wapelelezi wale 10, na bahati mbaya sana walitangulia wapelelezi wa ovyo. Wale wapelelezi wa ovyo 10. Kuwa wengi haimaanishi mko sawa. Mnaweza mkawa wengi lakini bado mkawa hamko sawa. Akasema haya, leta taarifa wewe wa kwanza. Wa kwanza akasema, mzee, tumeenda tumefika pale, ile nchi ni nzuri. Wakaanza kusifia kwanza, wanasema ile nchi ni nzuri. Kwanza matunda yake haya hapa, ina rutuba nzuri. Musa anauliza, asali ipo? Wanamwambia asali ipo. Maziwa yapo? Maziwa yapo mengi. Yanaambia zabibu hizi hapa. Na Dodoma kuna zabibu, si ndio? Yamkini Dodoma ni kakipande ka nchi ya ahadi. Unakaa katika nchi ya ahadi wewe. Na kama unakaa katika nchi ya ahadi, na wewe katika Dodoma kuna Hebroni yako ambayo Mungu amekwambia kwamba utamiliki Hebroni. Kwa sababu watu ambao wanaishi wanaofanikiwa kufika nchi ya Kanani, kule Kanani kuna Hebroni. Unasikia? Hebroni chaweza kuwa chochote. Lakini anyway ni nini? Ni Hebroni. Sasa akaambia nipeni ripoti. Wakaambia sasa pamoja na hayo mazuri, ila changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi. Akaambia hey, kwanza ni nini? Anasema cha kwanza tumeona wale watu kwanza ni hodari. Nchi ina rutuba, ina mazao mazuri, lakini inakaliwa na watu hodari. Wale watu ni warefu. Wakaanza kusema tumeona kule, tumeona Mgirigashi yupo kule. Anasema Mkanani anakaa kando ya bahari. Tumeona kule Mhiti, tumeona kule Mperizi, na zaidi sana na wale wana wa Anaki nao tumeona kule. Mtu wa kwanza ameshatoa ripoti kaondoka. Akamwambia mwingine wa pili akaambia mimi Mimi kama alivyosema wa kwanza, vile vingine vyote viko sawa, lakini kuna jambo amelisahau. Ile nchi inawala watu wenyewe. Yaani jamaa anaongezea sumu. Anasema watu wanaokaa katika ile nchi, yani ile nchi inawala watu. Akasema watatu naye kapeleka hivyo hivyo, wanne naye hivyo hivyo, watano, wa sita, wa saba, wa nane, tisa mpaka 10. Taifa, Biblia inasema taifa wakaanza kuomboleza. Baada ya hapo akatokea Kalebu. Kalebu alipotokea akaambia, jamani sikilizeni, ile nchi ni nzuri kama ambavyo matunda mmeyaona. Ile nchi ina rutuba, inafaa kwa kilimo. Ile nchi Mungu ametupa ni yetu. Watu wakajaa ghasia. Wanasema yani haka kajamaa kanataka kuhatarisha taifa zima kwa taarifa zake za kipuzi, kwamba mwenyewe yuko sahihi kuliko wenzake. Watu 10 wameshasema pale. Baadaye akaja Joshua. Joshua akasema, Bwana, ile nchi wale watakuwa chakula chetu. Mungu ameondoa utisho wao. Ni kweli unaweza ukaliangalia ni refu, lakini kuna kakitu ambako Mungu ameshakaondoa. Kwa usione tu kwa sababu ni giant, usione kwa sababu tu limejazia, lakini kuna kakitu ambako Mungu amekaondoa ndani yao. Sasa kale kalikoondoa, ambako Mungu amekaondoa ndiko kalikokuwa kanawapa ujasiri. Kwa kuwa Mungu amekaondoa ni kwa faida yetu, twende, watakuwa chakula chetu. Biblia inasema watu wakapata ghasia, wakapata hasira. Wakasema hao wapigwe mawe. Wakasema hao wapigwe mawe, tutaweka akida atakayetuongoza kuturudisha katika nchi ya Kanaani, nchi ya Misri. Wakasema sasa, kama kwa taarifa hii ambayo tumepata kutoka kwa wapelelezi, kwa taarifa hii tumeconfirm kwamba hiyo nchi haiingiliki. Wakaanza wakamgeukia Musa na Haruni. Kwa nini mlituleta haya? Yaani kwa nini? Kwani kule kulikuwa na shida gani? Wanaanza kudoubt. Kwa nini? Kwa sababu ya taarifa. Hebu sema taarifa. Taarifa ni mbaya sana. Kuna watu wengine wengi wamepoteza, wengi wamedondosha vitu vya thamani ambavyo Mungu alikuwa anapanga kuwapa, lakini kwa sababu ya taarifa, taarifa ikawanyong'onyeza moyo, taarifa ikafanya watu waache. Kuna watu wengine wapo kanisani, wengine ni miongoni mwa wale 10. Hata kanisani kuna watu wawili na watu 10. Wale 10 ni wa kuleta taarifa za kuvunja moyo. Wewe bwana, si ndio tunaifahamu hili kanisa bwana. Hauwezi ukatoboa hapa. Yaani hapa huwezi kutoboa. Sisi ndio wa zamani. Anakuambia hayo maneno hata kama mtu alikuwa na kaimani fulani kakutarajia kupata, kanafifia, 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 kanafifia. Lakini hata ukija hao wako Kalebu mwana wa Yefune anasema mimi sikuangalia ukubwa wao, mimi natoa taarifa sawa na ushawishi wa moyo wangu. Unaona, kwa kuna watu wanaangalia kwa macho tu, wanakupa taarifa, ukiziverify unaona ni za kweli. Lakini sasa unaanza kuona kwamba kuna kakitu moyoni kana kushawishi kwamba no bwana, no, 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 no. Na wataka wale ambao moyo yao inashawishika kwamba pamoja na kwamba ninaishi kwenye maisha magumu, lakini nashawishika kwamba lazima nitoboe. Pamoja na kwamba kazi imekuwa ngumu, lakini nashawishika kwamba lazima nipasue. Pamoja na kwamba maisha yanaonekana. Sikia nikwambie, maisha ni kweli, maisha yanaweza kumlarua mtu. Unafanya hiki kimekwama, unafanya hiki hakiwezekani, unafanya hiki kimeanguka, unafanya hiki, yani unaweza ukafanya ukaangalia kila jambo haliendi, lakini moyoni unashawishika kabisa kwamba endelea mbele, maana kuna kesho pale, kuna mahala ambapo muujiza wako upo. Kama moyo wako unakushawishi kwamba endelea mbele, na mimi nakuja kukushuhudia kabisa, endelea mbele, endelea mbele.
Maana yule Kiriathi Aba, Bwana ameondolea utisho wake. Ukiendelea mbele kumfuata, atakuwa chakula chako. Lakini wengine wanatoa taarifa kulingana na mazingira. Bwana sasa hivi ukame Bwana, uwezo kalima ukapata faida. Mara saizi Bwana vyuma vimekaza Bwana. Mara saizi kuna taarifa mbalimbali ambazo unaweza kupewa, zingine zaweza kukusaidia kukupeleka mbele, zingine zaweza zikakurudisha nyuma. Ndio maana Isaya anasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Mkono wa Bwana anafunuliwa yule ambaye anaamini habari. Leo nimekuletea habari kutoka enzi ya Bwana ya kwamba endea Hebroni yako utafanikiwa. Nenda mahala ambapo Bwana amekuahidia. Kama lipo jambo ambalo Mungu amesema na wewe, Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo, na wala kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Aseme mimi nitakubariki, alafu eti baadaye aseme Bwana kwa kuwa umekosea mimi naondoa baraka zangu. Mungu hayuko hivyo. Akisema nakubariki, atakubariki. Akisema nakuponya, atakuponya. Akisema atakutajirisha, atakutajirisha. Akisema utastawi, utastawi. Kwa hiyo ukiangalia hali halisi, hata ukisikia neno kwamba akisema utastawi, unaona ni kama halikuhusu kabisa, kwa sababu hata chai hujanywa, nitastawi vipi? Nimekuja hapa leo hata chai sijanywa, hata nauli nayo nimeomba tu, nayo sina. Nataka nikwambie kabisa, alikuwepo mtu alikuwa anaitwa Ayubu. Alipigwa kwenye biashara, alipigwa kwa watoto, alipigwa kwenye ndoa, mpaka kamke akamwambia Bwana kufuru ufe kenyewe, lakini moyoni kanashawishika, yani kamekonda, kameisha, lakini kanashawishika. Kanasema mimi najua jambo moja tu, mtetezi wangu yu hai, siku moja atasimama, atanitetea. Na mimi leo nataka nikwambie kabisa, mtetezi wako yu hai, yu hai, yu hai. Na leo nakwambia, endelea mbele kwenye biashara yako, endelea mbele kwenye kazi yako, endelea mbele kwa jina la Yesu. Pasipo kujali watu wa mazingira wanakuambia kuna ukame au kuna mafuriko, angalia neno la Bwana. Neno la Bwana likwambia endelea mbele. Mungu anakikwambia, anakuambia atafanikisha. Mungu aangalie maneno ya wanasiasa. Mungu aangalie maneno ya watu wa geology. Mungu aangalie maneno ya watu wa hali ya hewa. Mungu anaangalia neno lake ili apate kulitimiza. Akisema atakuponya, hakikisha kweli kabisa Bwana atakuponya. Taarifa zinaua sana. Mwingine amekuja na taarifa figo zimefeli. Kwa kuwa figo zimefeli, anaona kesho, yani anachokiona kesho ni kaburi. Mwingine anakuja na taarifa kwa sababu ameambiwa Bwana you are HIV positive. Amepewa taarifa kwamba ameathirika, anachokiona hapo ni kaburi. Mwingine anapewa kwamba sukari oye, una sukari ya kurithi, hapo taarifa hiyo imemuua kabisa. Mwingine ana taarifa. Na mimi leo nimekuletea taarifa ya kwamba hakika alijeruhiwa kwa makosa yako, alichubuliwa kwa maovu yako, adhabu ya amani yako ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake wewe umepona kwa jina la Yesu. Chagua cha kuamini sasa. Uamini cha Benjamin Mkapa hospitali ama uamini cha mbinguni? Mbingu linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tumepona chochote kinachorithishwa ama kisichorithishwa, kinachoambukizwa ama kisichoambukizwa, cha kulogwa, cha aina yoyote, kwa Mungu yote yanawezekana. Hapana uchawi kwake, hapana uganga kwake, hakuna lisilowezekana kwake. Mwambie jina lako, chagua cha kuamini. Chagua cha kuamini. Upo sawa na taarifa unazoziamini. Maisha yani kile unachokiamini ndicho kinachokufanya uwe hivi leo. Taarifa zako za jana ndizo zimekufanya uwe hapa, uwe hivyo leo. Kama ulitumia jana kwa ajili ya kuamini yaliyo mema, Manake ile jana imekutengeneza leo, wema umeuona. Kama taarifa za leo ndio inakutengenezea kesho. Ukiamini taarifa ya Bwana inayokuja kwako, jua kabisa ndivyo unavyoitengeneza kesho yako. Imani ni kuwa na hakika. Imani ni hakika ya mambo yanayotarajiwa. Unasikia eh? Imani ni hakika ya mambo yanayotarajiwa. Lakini sasa pia imani chanzo chake ni kusikia. Unasikia? Hakuna mtu ambaye anajiita mwenye imani alafu amejifungia chumbani, hataki kusikiliza maneno ya mchungaji, hataki kusikiliza maneno ya MP, alafu anajiita Bwana mimi nina imani na mlingana Bwana. No! Imani lazima iwe na mahala pa kusikia. Unasikia, unasikia, alafu unalitendea kazi lile unalosikia. That is faith. Imani bila kusikia, hiyo sio imani, ni hisia zako tu. Lakini imani chanzo, kila imani ina chanzo chake. Yaani kama ni uganga, unaendaje kwa mganga? Si kuna kwa na mtu. Imani lazima iwe na chanzo. Kana kwambia kwamba bwana, kuna mganga mmoja amekuja toka Chunya, wapi, Sumbawanga. Amekuja toka Sumbawanga, yupo hapo. Yeye kama mtu anakuchezea, ana majini hata ya 1000 moja tu. Kama mtu anakuchezea tu, unampa 1000, anakupigia adui yako. Wala hata sio gharama. Majini ya rejareja. Siku moja mwaka 2011, I remember, niwahi kwenda Mtwara, tulienda kwenye mkutano kule, ilikuwa 2011, zamani sana, tukiwa wanafunzi. Tulienda kule, nishangaa sana. Eti duka kama maduka haya hivyo vibanda hivyo. Yaani imeandikwa kabisa duka la majini. Yaani ni duka la majini mle ndani. Ukiuliza bei zake inaanzia 1000. Jina 1000. Kwa hiyo wewe kama mtu unaona amekusumbua, unaenda tu pale, bwana nipe jini la ukichaa. Nimvuruga akili mtu hapa. Yaani unaweza ukawa umeharibiwa kwa 1000 tu. 1000 tu. Unaweza ukawa umepindishwa kwa mguu kwa 1500. Yaani shida yako ni aka kitu kadogo sana. Lakini wokovu, maandiko yanasema mmekombolewa si kwa fedha wala dhahabu, bali kwa damu ya thamani. Kwa hiyo the blood has purchasing power. Damu ya Yesu Kristo ina nguvu ya kununua. Tulinunuliwa sisi sio kwa fedha wala sio kwa dhahabu, tulinunuliwa kwa damu, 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 damu. Na damu hiyo hiyo leo, damu hiyo hiyo leo inasema kama kuna mtu amelogwa, kuanzia leo ninaamuru uzima kwa damu ya Yesu Kristo. Mahala palipo na uchawi na uganga na ushetani na majoka, kwa damu ya mwana-kondoo ninaamuru uzima. Lakini naanza kwa taarifa tu. Nenda pale kuna mganga. Yaani ile taarifa inakuaminisha, unaenda. Unaona taarifa, nguvu ya taarifa. Taarifa zina nguvu sana. Taifa la Israeli, taifa lilitaharuki kwa taarifa ya watu 10. Wakaona turudi nyuma, turudi nchi ya Misri. Unaweza ukapata taarifa mbaya, na ndio maana sio kila mtu akumpa sikio lako. Tunakuja kanisani kwa ajili ya kusikia neno la Mungu, sio kusikia story. Unajua yule MP kilichompata. Unajua yule, unajua hiki, story za watu. Kanisani ni mahala pa kusikiza taarifa kutoka kwa Bwana juu ya biashara yako, kutoka kwa Bwana juu ya ndoa yako, juu ya ajira yako na juu ya hatima yako. Tangu umeanza kujadili watu umefaidika na nini? Zaidi ya hasara. Unaona? Biblia inasema palikuwa na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu Muda wa miaka 12 ameteseka kwa waganga, amepoteza kila kitu. Lakini siku moja akasikia habari za Yesu. Imani chanzo chake, unasikia eh? Imani chanzo chake ni kusikia. Akasikia habari za Yesu. Hajamuona Yesu, hawajaonana na Yesu. Akasikia habari za Yesu kwamba Yesu anaponya magonjwa yote. Akasikia habari za Yesu kabla hajaonana naye, kabla hajaenda, yupo nyumbani kwake. Akasema nitakwenda, nitakwenda, mimi sitaenda kumwelezea story. By the way, kutoka damu kwa kipindi hicho ilikuwa ni unajisi kwa utamaduni wa Wayahudi. Kutoka damu mwanamke ilikuwa ni najisi. Kwa huwezi hata kumwelezea mtu. Akasema siendi kumwelezea mtu, sitataka yeye aniwekee mkono, hapana. Mimi nitakwenda. Nitakwenda. Yeye anapita pita, mimi nawinda koti lake tu. Nawinda koti, sitaja nachoongea kwa sababu nimeshapata taarifa. Mimi nataka niguse koti. Kwa watu wengine wanafanya nini? Yeye anawinda koti tu. Yaani, bwana, koti tu. Na alisema moyoni mwake, nikishagusa damu zitakauka. Yuko nyumbani akaanza kumshukuru Mungu, asante Bwana kwa kunikausha damu. Asante Bwana. Akaanza kumshukuru Mungu hata bado damu zinaendelea kutoka. Imani ni lazima uwe na mambo unayotarajia. Ndio maana maandiko yanasema imani ni hakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukijiita mwenye imani, lazima uwe na mambo unayotarajia. Unasikia? Imani ni hakika ya mambo unayotarajia. Imani ni hakika ya uponyaji wakati bado unatokwa damu. Imani ni hakika ya uponyaji katikati ya maumivu. Imani ni hakika ya kufanikiwa katikati ya umaskini. Imani ni hakika ya kufaulu katikati ya masomo yako. Imani ni hakika ya mambo. Alafu eti anasema pasipo imani, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Bwana. Manake pasipo kuwa na mambo unayotarajia kwa Bwana hauwezi kumpendeza Bwana. Manake Mungu anapenda wale wanaomwendea wawe na mambo wanayotarajia kutoka kwake. Yaani wewe ni kiwanda cha kuchakata muujiza wako mwenyewe. Unatengeneza uponyaji tangu ukiwa nyumbani. Unasema leo nikienda, nikifika tu kwenye lile jengo, ugonjwa wangu utaishia hapo. Nikifika tu pale. Tengeneza matarajio. Matarajio yanaanza kwanza kwa kusikia taarifa. Sasa wale wakaua imani za watu. Leo kama kuna mtu ambaye imani yako imekufa kwa sababu ya taarifa mbaya, leo na nalifai kila taarifa mbaya, nafuta kila taarifa mbaya, ninaamuru mambo ya Mungu, nafanya installation upya kwenye yale mambo ambayo Bwana ameyasema. Ukianza kuiamini, ninaamuru ianze kutokea kwako katika jina la Yesu. Wale jamaa taarifa zao tu wakasema turudi Misri, turudi Misri, awekwe akida. Wakati Joshua na Caleb wanajaribu kuwashauri, kuwashawishi, jamani twendeni tu, wakaanza kuokota mawe. Wanasema jamani hawa tuwapige mawe wafe. Wakati wanaokota mawe, Biblia inasema wingu la Bwana likawashukia, likawababatiza wana mawe mikononi. Yaani wanataka kuwatwanga watumishi wa Mungu. Mungu aliwashukia akawakuta wana mawe mikononi.
Akamwambia Musa, hawa na wachana chana wote hapa leo, maana wamezidi kunidharau. Na akasema hawataenda kwenye ile nchi ya ahadi, ila watoto wao ndio wataenda. Unaona, kuwa na mashaka kwenye maneno ya Mungu kunapelekea unaweza usifike hata kule ambako Bwana alikuahidia kwamba unaweza kwenda. Aliambia na watoa Misri na wapeleka Kanani. Hapa katikati wakaanza kudoubt, hivi Musa alisema kweli kwa roho wa Bwana au alilopoka? Kama kweli alisema kwa roho wa Bwana, manefili wametokea wapi? Kama kweli, yani naona kabisa kuna mtu mwingine hapa anawaza hivi, ile biashara ni kweli ni Mungu kweli alisema nianze au kama ilikuwa ni Mungu, mbona napata hasara? Kama ilikuwa ni Mungu, mbona na magonjwa yanaweza kuongezeka? Kama ilikuwa ni Mungu, mbona kazini sipati promotion? Huyo ndiyo Kiriathi Aba sasa. Yaani setback zote ndio Kiriathi Aba, ambayo ndio natakiwa umpige huyo sasa. Unasema okay, Mungu ameniambia mimi nianze biashara. Alafu mtu anakuja hapa kwa ajili ya kuleta hasara. Naanzia hapa hapa naye yeyote anayenisababishia hasara, na hasara zote nazisukuma kwake. Ila ogopa sana kumnung'unikia Mungu. Ukinungunika kwa Mungu, Mungu hapendi watu wanaonungunika. Mungu hapendi manunguniko. Anataka akisema fuata. Akisema fuata. Lolote ambalo Mungu anaisema kuhusu wewe, ukifanya utafanikiwa. Kwa maana hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Vyote, vyote, hebu sema vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo neno hakikufanyika chochote. Unaona, eti ndani yake huyu neno ulikuwa uzima. Ndani ya huyu neno ulikuwa uzima, na katika huyo neno vyote vyote, na mpaka leo vyote vinafanyika kwa huyo neno. Vyote vinafanyika kwa huyo neno. Pasipo neno hakifanyiki chochote. Na ndani ya huyu neno umo uzima. Huo uzima upo hata leo hapa. Neno la Mungu linalotoka hivi limebeba uzima ndani yake. Uzima wa kuponya biashara, uzima wa kuponya ndoa, uzima wa kuponya mahusiano, uzima wa kuponya ajira, uzima wa kuponya mifupa. Ninaachilia roho ya uzima, naachilia uzima, naachilia uzima, uzima ndani ya biashara, uzima ndani ya biashara, uzima ndani ya biashara, uzima ndani ya kazi. Naachilia uzima. Roho wa uzima akuvae kwa jina la Yesu. Roho ya uzima ikuvae kwa jina la Yesu. Ndani yake ulikuwa uzima. Uzima ulikuwa nuru ya watu. Yaani ndani ya neno kuna uzima wa biashara yako. Ndani ya neno kuna uzima wa ajira yako. Nataka nikwambie, kama mambo ya biashara, mambo ya kazini hayaendi sawa, leo neno la Bwana linaweka uzima ndani ya ajira ambayo imejaa vitisho. Naweka uzima ndani ya mahusiano ambayo yanataka kuvunjika. Naweka uzima ndani ya ndoa ambayo inakimbilia kwenye talaka. Ninaamuru uzima kwa jina Yesu. Linatangulia kwanza neno, maana pasipo neno hakifanyiki chochote, ila penye neno kinafanyika chochote.